Za siasa.
Mimi naitwa Shabani Itutu, ni mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa.
Na Mheshimiwa Shabani Itutu, kwa kuiangazia Chadema sasa hivi tu nilikuona mkutanoni, unajua. Kwanza nini kilikupeleka kwenye mkutano wa Chadema bwana ADC?
Ndio. Kwanza mimi niseme toka nimekuwa mwenyekiti wa chama cha ADC nimepata kuhudhuria mikutano minne sasa ya vyama vya siasa hapa nchini. Mkutano wa kwanza ulikuwa ni ule mkutano wa chama cha Chauma, walinialika siku wanafanya uchaguzi wao, siku Mzee Lungu anarudia ngwe ingine ya kuwa kiongozi. Lakini mkutano wa pili ulikuwa ni mkutano wa chama cha wananchi CUF, ambao na wenyewe walinialika nikaenda kushuhudia uchaguliwaji wa Mheshimiwa Ibrahim Haruna Lipumba.
Ndio.
Na mkutano wa tatu ulikuwa ni huu wa Chama cha Mapinduzi, ambao nao pia walinialika kwenda kushuhudia namna ambavyo hawana demokrasia ndani ya chama chao, wanakwenda kujiteua wala sio uchaguzi. Nao nimekwenda kuwashuhudia. Lakini pia mkutano wa nne umekuwa ni wa Chadema, ambao nimekwenda kushuhudia demokrasia kama iliyofanyika ndani ya chama cha ADC. Mimi nakumbuka kwenye uchaguzi wa chama cha ADC ulikuwepo, uliona demokrasia pana ambayo sasa Chadema na wenyewe wameitumia kufanya uchaguzi wa haki, huru na ukweli na wazi.
I see.
Ndio.
Sawa. Na kwa kuangazia kwanza unamwonaje mwenyekiti mwenzako? Wewe ni mwenyekiti ADC lakini mwenyekiti mpya huyu Tundu Antipas Lissu. Wewe kama mwenyekiti, credit zako kwake ni zipi?
Kimsingi kwa demokrasia nchi yetu ilipokuwa imefikia, watu walihitaji kupata wenyeviti wa aina yangu na aina ya Tundu Lissu kwanza. Walipaswa kupata wenyeviti wa aina yangu na aina ya Tundu Lissu, kwa sababu mimi nafikiri hata ukiniangalia napokuwa nahojiwa, napokuwa kwenye vyombo vya habari, unaona kabisa tofauti na wenyeviti wengine, na ndio maana unaona toka nilivyoingia kwenye mwenyekiti nimejikuta hiki chama kilikuwa kimewekwa ndani ya vyama haramu vile 14.
Aha.
Lakini nilipofika tu, jambo la kwanza siku niliyotangaza kuwa mwenyekiti, muda huo huo nilitangaza hiki chama hakiwezi kuwa tena chama ndani ya vyama 14, nikakiondoa.
Du.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo toka nilivyoingia nimekwenda kufanya demokrasia ya kweli, na ndio malengo yangu kuwa mwanademokrasia wa kweli, kuwasimamia Watanzania, kuwaeleza ukweli, na hata kama jambo litakuwa ni gumu kiasi gani, nitaeleza ukweli ili watu waujue ukweli na watembee na ukweli.
Aise. Kwa hiyo wakati uchaguzi wa Chadema unaendelea, mheshimiwa mwenyekiti wa ADC, wewe ulikuwa unaombea Lissu ashinde?
Kimsingi suala la demokrasia, kwa mimi ambaye nimefanya chaguzi ndani ya chama changu ambao ulikuwa ni uchaguzi wa huru na haki, kimsingi huwa tunasubiri uchaguzi uishe uone nani anayekuja. Lakini kwa maono yangu nilitamani sana Tundu Lissu aje ashike nafasi ya Mheshimiwa Mbowe, kutegemea na siasa ilipokuwa imefikia kwa wakati huu kwa sasa, kwa sababu ninaamini kombaini ya Mheshimiwa Lissu na mimi tutakuwa tukiwa kwenye anga zetu za siasa, tutakapokuwa tukiwajongea Watanzania kwenda kuwaeleza mambo ya kimsingi, ninaamini tutakuwa na bonge ya kombaini kwenye vyama vyetu vya upinzani, hasa hivi viwili Chadema na ADC.
Aise. Mbona unaongea kana kwamba unataka muungane mfanye kitu kama Ukawa?
Ndio jambo ninalotaka hasa mimi. Toka nilivyokuwa mwenyekiti nimealika vyama vingi sana na nimeshafanya mazungumzo na ACT, nishafanya mazungumzo na vyama vingine, nilikuwa nataka kufanya mazungumzo na CUF na nitafanya na mazungumzo na vyama vingine, kwa sababu nimegundua toka nimekuwa mwanasiasa, nimegundua kitu ambacho kinatugharimu ni hawa CCM kututawanya sisi. Wanapotutawanya ndio tunakosa njia ya kwenda kuwaondoa, na wamekuwa ndio maana wanashikilia baadhi ya vyama wanakaa navyo wakihisi vinaweza vikawasaidia, lakini kikubwa tunachokitaka sisi ni kuwa kwenye teamwork moja, ijapokuwa usajili ni tofauti, kwa sababu sheria na yenyewe inatubana, inataka tufanye ushirikiano, lakini tuandike kabla, na kwa wakati huu tutaandika mapema sana ushirikiano kama vyama vitakuwa tayari. Na niko nasimamia hili, nikamuomba pia na Tundu Lissu na nimemtumia ujumbe wa kumuomba ushirikiano, nimemtumia ujumbe namuomba tushirikiane tuweze kuwaondoa CCM, tuweze kuwasaidia Watanzania kwenye hali ngumu ya maisha walionayo. Hali ya huduma za afya unaiona ndugu yangu, huduma za afya leo ni gharama kubwa, watu wengi wanakufa kwa kukosa huduma za afya. Ukiangalia gharama iliyotumia CCM kwenye mkutano kualika wasanii, kualika watu mbalimbali, ni gharama kubwa sana. Ile gharama peke yake ukiichukua unaweza ukatibu nusu ya watu wa hii nchi bure. Ndio maana mimi sera yangu na maono yangu ni kutoa huduma za afya bure, wala sio vibima vya afya wanavyolia navyo na kuwatesa Watanganyika.
Du. Sasa Lissu vipi, amekujibu?
Na nitakutana naye ana kwa ana, kwa sababu ndio maana bado niko Dar es Salaam nasubiri amalize pressure ya uchaguzi.
Presha uchaguzi ikiisha nitakutana naye ana kwa ana, tutazungumza.
Aha. Na kwa maana kwamba wewe unasema unafanana na Lissu. Kwa hiyo ni Lissu.
Lissu ndo anafanana na mimi. Lissu ndo anafanana na mimi. Yeah, Lissu ndo anafanana na mimi. Mimi kaka yangu nikueleze, unaposikia Lissu anakuambia ameingia kwenye siasa mwaka elfu ngapi?
Naam.
90 na ngapi amegombea? 95. Aliingia 93 nafikiri. Mimi nimeingia 92 nikiwa na mzee Makara. Mimi nimeshiriki kusajili CUF. Kwa hiyo mimi ni mzoefu zaidi kwenye siasa ya nchi.
Na. Okay.
Yeah.
Sasa siasa zinakwenda kuwaje bana? Yaani ukizungumzia
Kimsingi naomba wananchi wategemee siasa zimebadilika na zimeshabadilika kuanzia sasa, na tuseme ndani ya nchi hii panakwenda kuwa na mabadiliko makubwa ya siasa na panakwenda kutokea demokrasia ya hali ya juu. Itabidi demokrasia tuilazimishe na isiwe ya kuomba.
Du.
Tulipofikia kwa sasa ni kulazimisha demokrasia, watu waikubali kama namna dunia inavyotaka demokrasia iwe, isiyo kuwabembeleza watu dhidi ya demokrasia, sababu tusipoitaka demokrasia isimame, wananchi wetu watazidi kuteseka sana.
Kuna watu wanasema kwamba itafika kipindi wanachama wenu watawakumbuka wakongwe hapo ADC, watu watakuja kumkumbuka Mzee Hamadi Rashid kutokana na ile tu utashi wake kujaribu kukaa na wenye mamlaka wenye dola na kuweka mambo sawa. Na pale Chadema huenda Mbowe naye akakumbuka sana, da, hapa angekuwa Mbowe saa hizi tushamaliza. Unasemaje?
Kaka, niseme kumkumbuka mtu ni vyema sana, kwa sababu kila mtu anakumbuka kwa aina yake ya uongozi. Kwa hiyo kuwakumbuka wazee wetu waliotutangulia kwa aina yao ya uongozi ni jambo la busara na la hekima, lakini kutuendea sisi katika nyakati hizi namna tunavyokwenda na uongozi wetu pia napo ni jambo la msingi na la busara zaidi, kwa sababu kila jambo linakwenda na wakati wake.
Aha, yani
Wakati wao ilikuwa siasa ya aina yake, na wakati wetu huu tutakuwa na siasa ya aina yake.
aisee. Hivi siasa za aina yake mnazosema ni zipi? Maana labda kuna mwingine anaweza asielewe. Kuna namna siasa ilikufa na unadhani imefufuka?
Kimsingi siasa ilikufa. Siasa ilikufa kwa sababu hapakuwa na uhuru wa siasa. Sasa tunapaswa kulazimisha uhuru wa siasa hapa nchini, sio kubembeleza uhuru wa siasa, sababu katiba inatutaka kufanya mikutano ya hadhara, katiba inatutaka kufanya maandamano, katiba inatutaka kufanya vitu vingi sana ambavyo wakitokea tu watawala wanavunja katiba ya hii nchi, wanazuia mikutano ya hadhara, wanazuia vitu vingi vya kidemokrasia. Kwa hiyo sasa tunataka tusimamie, tunataka kusimamia kisheria na sio kulazimisha kwa nguvu, kusimamia kisheria kama katiba inavyotutaka, kama sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 inavyoelekeza namna ya kuiendesha siasa iliyopo ndani ya nchi yetu.
Kwa namna ambavyo unasema wewe na Tundu Lissu mnafanana katika masuala ya kiitikadi, kimsimamo. Je, wewe na Tundu Lissu mnakabiliwa na changamoto gani?
Labda niseme miongoni mwa watu wanafaa kugharimu maisha yao ndani ya nchi ni sisi viongozi wa vyama vya siasa, na hasa unapokutana na watawala wasiofuata utawala wa sheria lazima itatugharimu, kwa sababu watawala wengi hawataki kufuata sheria, wanavunja katiba, wanavunja taratibu zilizopo ambazo tumejiwekea wenyewe. Kwa hiyo wakiona wanatutengenezea kesi, maana yake ni kwamba wanavunja taratibu na sheria, kwa sababu vitu tunavifanya kisheria, hatutafanya vitu nje ya utaratibu wa sheria.
Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Itutu, unadhani kuna vyama vidogo kama ADC, vyama vya siasa
ADC sio chama kidogo kaka, naomba uache, kuna vijiji sasa hivi ndio tumeanza hivyo.
mna vijiji,
Sio chama kidogo tena.
unadhani kuna vyama vikubwa kama ADC, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambavyo vilikuwa vinamsubiri mtu kama Lissu aweke uthubutu ili alete mlipuko wa kisiasa, watu waseme sasa kumekucha?
Kimsingi sisi tulikuwa tumsubiri Tundu Lissu, sisi tulishaanza taratibu zetu, ndio maana tumeanza kuchukua vijiji, kwa sababu moja ya malengo makuu ya vyama vya siasa ni kuchukua dola. Kwa tulishaanza kwenye serikali za vijiji, japokuwa uliona uchaguzi ulikuwa wa ovyo, haukuwa wa huru na haki, na watu wanajitangaza wameshinda kwa kishindo. Ndio uone wenzetu aibu hawana kabisa, yani hata kama wanakuumiza hawana aibu kutangaza kama hawajakuumiza kwamba walikupapasa. Kimsingi waliharibu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini bado wanasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Na umeona kuna baadhi ya vyama vimejitokeza vinasema uchaguzi ulikuwa huru na haki, wakati uchaguzi haukuwa huru na haki. Na hivyo vyama vinavyosema ulikuwa huru na haki, uchaguzi huo vimenyang'anywa na havikuwa hata na mgombea na havikuweza kushiriki, na vingine havikuweka hata mahala wala havikuweza kutembea mahala. Lakini ADC tunapata wenye viti wa vijiji, na ukiweza kuamini hili, hata anapoishi Ndugai tunamuongoza sisi kwenye kijiji chake cha Mtarana pale Dodoma Kongwa.
Sio mchezo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naam,
Ni hatari sana. Bwana, nikutakie majukumu mema Mheshimiwa Mwenyekiti wa ADC, na nitafuatilia maongezi yako na mwenyekiti mwenzako wa Chadema Tundu Lissu.
asante sana, asante sana, asante.
Asante sana.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, saa 1 dakika 23. Asante sana, ndio ngenga za siasa. Itutu anasema Lissu ndio anafanana na yeye, sio yeye kufanana na Lissu. Umeelewa hiyo? Ichukue ondoka nayo hiyo.
Changanye ndugu mngengeleshaji Samson Charles, mzee wa kungengesha watu, usichanganye. Usije ukasema hata siku moja kwamba Itutu anafanana na Lissu.
Hapana.
Lissu
Anafanana na Itutu.
Unaona anairudia mara mbili, nikasema ni vizuri kuiweka hiyo sawa. Na anasema yeye sasa hivi kwa kweli anaona wenye viti machachari yeye pamoja na Lissu. Upepo ni hakikisha unatembea nao. Upepo usiuache.
Usiache uwepo upite.
Usiuache. Yaani
Ushaikuwa na mtumishi akwambia kuna uwepo uko hapa.
hapa jiungamanishe.
Hebu jiungamanishe.
Access tabu, wenye viti ndio sisi. Itutu ni hatari.
Itutu ndio mpaka kaambia mheshimiwa, hii ni hatari kweli kweli.
Itutu ni hatari.
Iko vizuri.
Kinakukumbusha kwamba usiseme Itutu kafanana na ila
Na Lissu. Lissu ndo kafanana na Itutu.
kimamlaka, kiuongozi, kiushawishi na mambo mengine yote, hata mipango anakwambia. Unaona, kwa mfano mimi misimamo yake Itutu, mimi nafahamu mtu wa misimamo Misimamo vile alivyoingia tu madarakani na kushika chama, licha ya kwamba kulikuwa kuna sarakasi nyuma zinaendelea, lakini alifocus mbele, akajitoa kwenye vile vyama.
Kabisa.
Sasa hivi vimebaki 13
12. Vilikuwa 13.
12, kingine vilikuwa 14.
Vilikuwa 14.
Sio 13 sasa.
Sio vyama 13.
Yeye kwa nilivyomsikia hapa sasa hivi, kama kwa hesabu zake, kwa hesabu za Itutu, maana yake sasa hivi vimebaki 13.
Ngoja nicheki hapa.
Ilidhisha ili tujue kama hiyo 13 alikuwa ameshajitoa Itutu au bado.
Okay.
Ila mara nyingi tumeisikia hiyo vyama 13 vimesema Chadema msiandamane.
Ni 13. Ni 13 kurasa kama.
Safi, kwenye hiyo 13, safi, kwenye hiyo 13 yupo ADC.
Yupo, hebu. Hii hapa. Hivi uchaguzi ulikuwa umefanyika.
Ndio maana nakwambia sasa, ndio maana Itutu anakuambia wenyewe wamejitoa kwa sasa hivi ndio 13. Umeiona ADC? Imejiridhisha.
Ngoja nicheki. Hii hapa wakati wanagoma enzi hizo Doyo akiwa ADC.
Basi mimi naendelea kukumbusha.